Ya Kilifi imezindua rasmi sera ya kupambana na unyanyasaji wa kijinsia wa mwaka 2024 hadi 2028. Ni mfumo wa kina unaolenga kushughulikia na kukomesha unyanyasaji wa kijinsia. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo katika uwanja wa Tezo, naibu gavana wa Kilifi Florence Chibule alielezea wasiwasi wake kuhusu ongezeko la kutisha la visa vya mauaji haswa ya wanawake katika jamii. Alisisitiza kwamba ripoti zinaonyesha zaidi ya wasichana watano wamepoteza maisha katika matukio ya kutisha hivi majuzi maeneo hayo, na kuitaka jamii kukemea vikali vitendo hivyo, huku kaunti ikizidisha juhudi za kukabiliana na dhulma za kijinsia.
Lawiti, hasa katika maeneo bunge ya Ganze na Magarini, vimeongezeka mno, hali inayohatarisha watoto na familia zetu katika vitendo vya kutisha ambavyo lazima kama jamii tusimame kidete kuvikemea na kuvipiga vikali.
Today we are very excited for this particular day that we begin the 16 days of activism officially here in Kilifi County, and because we are also launching an anti-GBV policy that we have been working on for several years now. As a commission, we've been at the forefront in the development of this policy.